Mambo vipi mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. No, tuko hapa na ROMJONS, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. ROMJONS bana, baada ya kuona mdogo wake Diamond Platnumz ameandika kwenye page yake ya Instagram kwamba mwaka huu anatamani kupata mtoto, sasa ni wakati sahihi kupata mtoto mwingine tena. Kwa hiyo watu wengine wakasema kwamba itakuwa ni mtoto akimaanisha anataka kusaini msanii mwingine pale kwenye lebo ya WCB, ndo anachokimaanisha kwamba mtoto, lakini wengine wamesema kwamba hapana, Diamond anataka mtoto kweli kwa sababu yupo na Zuchu kwa muda mrefu, kwa hiyo amefikia point sasa anataka kuzaliwa, anataka mtoto mwingine tena, unaona. Kwa hiyo ndio kitu walichotafasiri wengine alichomaanisha Diamond kwamba anataka mtoto, ni wakati sahihi wa kupata mtoto. Sasa ROMJONS bana amekuja hapa akatoa siri nyingine ambayo watu hatuijui. Kuna watu wanasema kwamba Zuchu bana kipindi cha nyuma alikuwa anaumwa sana, alikuwa anaumwa vitu kama hivyo hadi akapeleka zawadi ya maua na mpenzi wake kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya, alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba mimba ndio inamfanya anakuwa anaugua mara kwa mara, kwa sababu unajua mtu ukiwa mimba yake ya kwanza au mwanamke mara nyingi sana kubeba mimba lazima kuugua vile. Kuna watu ambao hawaugui, lakini kuna wengine pia ambazo mimba zinawapeleka puta, wanaugua kweli kweli. Kwa hiyo Zuchu ni miongoni mwa watu ambao alikuwa kipindi cha nyuma alikuwa haonekani kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba Zuchu alikuwa anaugulia kwa sababu ya mimba. Sasa ROMJONS amekuja kwa Zuchu hapa akawa amecomment baada ya Zuchu kuwa amepost kionjo cha ngoma yake mpya ambayo inaitwa Utaniua ambayo itatoka rasmi tarehe 10 mwezi wa pili 2023. ROMJONS akaja akatia neno hapa kwa kusema kwamba yeye amekuja akasema kwamba sawa sawa mama Kijacho. Mama Kijacho. Sasa watu wakasema he, kumbe sisi tumekaa tu kimya, kumbe Zuchu tayari ni mjamzito. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba hata pia hiyo video ambayo wameweza kuiposti wakiangalia kwa jicho la tatu wanaona kama vile tumbo kidogo limeongezeka. Kwa hiyo wanahisi atakuwa na mimba. ROMJONS amekuja akaposti mdada ambaye akiwa ameweka emoji mdada ambaye ana tumbo na kusema kwamba mama Kijacho, halafu akacheka. Huyo akaja kusema kwamba du, kakako hana dogo kashampiga Zuu mimba jamani. Ni mdogo wake sio kakake. Unasema kwamba ROMJONS kwendra. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Zuchu tayari ni mjamzito? Mbona hamjatuambia jamani? Na Zuchu ndo mwanzo wa kuachwa. Ajue sasa, ajue alikuwa na date na mtu gani, kwa sababu kina Tanasha wote walitembea baada ya kubebeshwa mimba na kuzalishwa. Zari the Boss Lady the same, Hamisa Mobetto vile vile. Kwa hiyo na yeye Zuchu, wewe ndo unayefuata kuachwa baada ya kukubali kumzalia pasipokuwa na ndoa. Kama ni kweli atakuwa ni Zuchu, watu wanamwambia kwamba wewe ndo umeachwa hivyo, wewe ndo mwisho tena kuwa na Mondi, kwa sababu mwamba akishakuzalisha tu anakuaga hana time na wewe tena, kwa sababu kashamaliza kitu ambacho anakitaka, ameshakutana na wewe kimwili, umemzalia mtoto. Sasa anachokitafuta ni nini tena kwako? Kwa hiyo mwisho wa siku anaamua kukupiga chini, lakini vitu vinabadilika. Tunaweza tukahisi hivyo Diamond atamfanyia hivyo Zuchu kama ni kweli na asimfanyie hivyo. ROMJONS anasema kwamba ROMJONS, nilikuwa sijazingatia tumbo. Tumbo bwana, ila the song is nice. Tumbo lake kweli ukiangalia Zuchu sasa hivi limekuwa kubwa, itakuwa ni mjamzito. Naona naye pia ameamua kuingia kwenye listi ya wadada ambao mwaka huu wanaweza kaja kutetea maankoli. Wasema kwamba ROMJONS, kwa hii comment ngoma lazima iende. Wasema kaka Romy, nimependa comment yako. Ni kweli huyo binti ni mjamzito. Nimeangalia mara mbili mbili tumbo lake, basi nimegundua ni mjamzito. Wasema wakupinga nani sasa jamani, she mtu kashasema eti jamani, nani anayembishia tena? ROMJONS kashasema kwamba Zuchu ni mjamzito. Wasema kwamba nachekega sana komenti zako mzee baba. Wasema kwamba we Romy, hivi ni kweli? Mbona ghafla sana mnatushtua sisi tena? Amekuwa na mimba ghafla, mbona Zuchu? Wasema kwamba sehemu hii nimeshtuka sana baada ya kuona kurudi kuangalia tumbo la Zuchu nikaona kweli tumbo limekuwa kama kubwa, itakuwa ni mjamzito. Wasema kama kweli dada kajichanganya, kama ni kweli kabeba mimba ya Nasibu basi kajichanganya sana. Kama kweli kabeba mimba, wadau wanakuambia kajichanganya. Kwa sababu ndo mwanzo wa kupigwa chini. Sasa mashabiki na waandishi wa udaku, msimsikilize kaka mkubwa, hata atawapoteza. Huyu mwamba ni muongo muongo sana. Nasema ROMJONS ye, sasa ndo mwisho wa maisha ya Zuchu kwa Nasibu Abdul, la suni anaenda kuachwa rasmi. Wasimila Romy, sitaki kuamini kama ni kweli huyu atakuwa ni mama Kijacho labda, lakini wewe huwa ni muongo muongo sana. Trust nobody kuhusiana na hii mimba. Wasema you are number one, kikweli nakupenda sana ROMJONS. Wasema kwani mwanamke kuzaa ni kujichanganya?
Kwani mtoto si ni fahari yake? Jamani Watanzania, mwacheni wivu. Kama ataachwa atakuwa amebakiza ameachiwa zawadi ya mtoto. Mbona kina Tanasha Donna Oketch wapo na wanaishi fresh tu. Kwani shida ni nini? Wasa kwamba ROMJONS una mdomo sana wewe, yani huwezi kukaa na siri, lazima tu utoe. Kwa nani amekuuliza kwamba Zuchu ni mjamzito? Wasa kwamba alafu kweli bana jamani, wasa kwamba kuwa serious basi tujue kama ni kweli hawa watu tayari washabebeshana mimba. Wasa kwamba ila Romi una mdomo wewe, ka haya bana. Wasema eti nini? Wasa kwamba connect the dots. Hamisa amesema mimba imekuwa kubwa ndio maana haposti, na Diamond naye amesema ni muda wa kuongeza mtoto mwingine, alafu cinema continue. Wasema kwamba wait, Hamisa is pregnant. Wasema kwamba Hamisa ni mjamzito. Du, najua una akili sana. Wasema ROMJONS, yani wewe kaka unajua kuyabanaga ise. Wanasema kwamba ROMJONS mambo ni moto, mdogo wako ana chambe chambe za India, so kwa mahaba yale, yani makosa ya kuchepuka na Zuena afanye yeye, lakini Zuchu ndio amuombe msamaha. Du, Simba ni kiboko kweli kweli. Huyu anasema kwamba bado na wewe tu, Mungu akufanyie wepesi ROMJONS, mkeo apate mimba. Wasema this guy is ever breaking news. Kikweli kila siku ni mtu ambaye anatuletea habari mpya. Anasema kwamba shemeji, acha tuna wait a new singer, sio mtoto. Wanasema kwamba da wa Zuchu wa watu maskini wa Mungu, juzi alikuwa kwenye birthday ya Esma tumbo flat, hiyo mimba akapata wapi? Wanasema kwamba ROMJONS, acheni uongo, hana mimba huyu, mnataka kutujaza maneno ili tuamini kweli mjamzito, lakini wapi, tunakataa. Wasema kwamba mbona ghafla hivyo jamani, hawala hamjatuandaa wala kutuambia kama Zuchu ana mimba. Asema ROMJONS, wewe acha utani basi, ana mimba kweli? Tuambie basi, kuwa muwazi, ana mimba kweli au mnatupiga fix tu, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Wanasema kwamba Zuchu kama una mimba basi ndo mwisho wako wa mziki na kuwa pale WCB, kwa sababu Diamond hawezi kuendelea kukaa na wewe. Na Shaga sema kwamba katika maisha yake hawezi kuwa na mpenzi ambaye ni msanii. Diamond sio kumwamini. Alishasema hivyo of course, lakini sasa unaona mbona yupo na Zuchu na wana date afu ni msanii. Alikuwa anasema kipindi hicho kwa sababu akina Tanasha Donna Oketch, oh, mara nimekuchukua wewe ulikuwa sio msanii na ningetaka kutongoza msanii ningetongoza msanii, lakini nimekuchukua uimbi, kwa hiyo nitakiwa uendelee kutokuimba hivyo hivyo, lakini wewe unakuja kwangu na kuja kunibadilishia gia angani, unataka kuimba, unataka kuwa msanii, ya nini sasa mie nikukubalie vitu kama hivyo? Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Je, una maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa nao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.